Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu katika mwendelezo na story za mastaa, habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru inayohakikisha wewe unapata habari, lakini pia unajulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo bwana, kuna habari ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, tukaona si vibaya na si mbaya nasi tukusogeze nayo jirani, ili sasa wewe ndugu mpenzi mtazamaji usikose. Ni kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na mzazi mwenza Diamond Platnumz. Tunafahamu hao ni watu ambao walishirikiana ama wame kwa pamoja walibahatika kupata mtoto ambaye mwezi wa 10 hivi mwaka 2020 kulikuwa na sintofahamu kidogo, ambapo Diamond Platnumz alikuwa amini kama mtoto ni wa kwake, alihisi kama anabambikiwa kwa sababu kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuwa zinamhusisha huyo mtoto na msanii kutoka Kenya pale Bwana Jaguar, mpaka ikafikia hatua mwamba akaamua kuchukua DNA test ili mradi aweze kujidhihirisha na kuthibitisha dhahiri kwamba ni mtoto wake. Na mara nyingi kwenye baadhi ya interviews amesema ana watoto kadhaa, lakini wengine mama zao hawapendi kumweka karibu. Sasa Hamisa Mobetto rasmi ameamua kuondoa ule utambulisho wa mtoto wake katika Instagram, amini utambulisho wa Diamond Platnumz katika Instagram page yake ya mtoto huyo, ambayo imekuja kuthibitika sasa, ni kama anakuja kututhibitishia wazi kwamba yale yalikuwa yakienea zamani kwamba yakawa ni ya kweli kabisa. Na leo bwana Mobetto ameweka wazi utambulisho wa mtoto wake huyo ambaye anajulikana vema kabisa, alikuwa anajulikana kama ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa hapa saizi inasomekana kwamba anasema Leo Born Star, ambaye anasema ni tarehe 8 mwezi wa 8 alikuwa amezaliwa, na anamweka kabisa ni CEO of Mobetto Kids underscore corner account managed by my mom Hamisa Mobetto, welcome guys. Na ameiweka hapo, ana follow watu 6, huku pia akiwa na followers kama 126,000, akiwa na posti 82 mpaka inapostiwa ama mpaka nimepita katika ukurasa wake, ambapo Hamisa Mobetto alifuta jina la Diamond Platnumz kwenye biography ya mwanae Dylan, ambaye huyu anajulikana kabisa. Hii ni kabla ya birthday, alikuwa ameandika kwamba ni son of Diamond Platnumz. Sasa saizi kaiondoa kabisa kwenye biography hiyo ya Dylan, kwamba inamuonyesha dhahiri kwamba si mtoto tena wa Diamond Platnumz. Sasa sintofahamu imekuwa ni kubwa sana kwamba imekuwaje saizi, ni kwa nini ameamua kumuondoa utambulisho huo. Je, shida ni nini? Sasa ukweli mzima Hatua TV tumeamua kusogea nao hapa moja kwa moja ili na wewe ndugu mpenzi mtazamaji uweze kufahamu ni kipi kinachoendelea kati ya wazazi hawa wawili. Na tunafahamu kwamba hakuwahi kubahatika Hamisa Mobetto kupendwa na familia ya Diamond Platnumz. Nini kimetokea? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe, kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele, kutufollow Instagram, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Jina ni hilo hilo Hatua TV katika mitandao yote ambayo utapenda kututembelea. Kwanza kabisa ni kufahamishe kwamba Hamisa Mobetto ni star wa muziki, lakini pia mwigizaji na mwanamitindo ambaye Tanzania inajulikana vema sana jina lake likitajwa, ambaye tangu mwaka 2020 katika mwezi wa 10 alithibitisha wazi kwamba kulikuwa na tetesi nyingi za mzazi mwenza kuchukua DNA kwa maana ya Diamond Platnumz. Ni kweli alichukua vipimo vya vinasaba ambavyo alichukua vya mwanae Dylan baada ya maneno kuzidi kusambaa kwamba mtoto huyo huenda akawa ni wa msanii Jaguar kutoka Kenya. Sasa mjadala ni kama unarudi kwa kasi kubwa sana kwa sasa baada ya Hamisa Mobetto kuondoa utambulisho huo wa Diamond kwenye jina la mtoto huyo baada ya kudaiwa kwamba alimtelekeza siku ya birthday yake Agasti 8 mwaka huu. Na Diamond Platnumz tunafahamu alikuwa busy sana na birthday ya mtoto Tiffah kule Afrika ya Kusini. Sasa katika majibu yake ya Oktoba 2020, nikukumbusha tu ni kwamba Mobetto alisema ni kweli yeye na Diamond Platnumz walifanya vipimo vya DNA ambavyo walitakiwa kujihakikishia na majibu yaliyotoka 100% kwamba mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz. Sasa Hamisa Mobetto, nikimnukuu kidogo nyumba, alisema tulikwenda hospitali, baada ya kufika hospitalini tukachukuliwa vipimo ambavyo kila mtu alichukuliwa vipimo vinne vinne, ambako wakasema tusubiri wiki 2 au 3 majibu yatatoka. Mtoto kwa asilimia zote 100 ni wa Diamond Platnumz. Alithibitisha hilo mnamo mwezi wa 10 mwaka 2022. Sasa linakuja Ibuka sakata hilo mara baada ya kuondoa ule utambulisho katika biography yake. Ni kawaida kwa mastaa wengi kuweka utambulisho wa watoto wao na baba zao, ama utambulisho wa watoto wao na mama zao, maana kwa watoto wa kiume, japo mara nyingi imekuwa kwa watoto wa kike ama kwa dada zetu wa kike ambao wakipata watoto na mastaa basi wana publish watoto kutumia majina ya baba zao ambao wamekuwa na majina. Sasa Diamond Platnumz hakuonyesha kushiriki wala hakuonyesha kujali na hakuonyesha wala kumposti siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mtoto Dylan ambaye ni wa Hamisa Mobetto. Huenda ni kitu ambacho kimempelekea mwanamama huyo kupata hasira na kuondoa utambulisho huo, kwa sababu anaona kama ni baba hajali na haonyeshi moyo wowote ule. Na ikumbukwe tu kwamba hawa watu ni watu ambao walifanikiwa tuseme kupata hivi vipimo baada ya kuvutana. Kulikuwa na mvutano mkubwa, waliburuzana mpaka mahakamani kwamba Diamond Platnumz haonyeshi matunzo kwa yule mtoto wala hatoi nafasi ya kulea, na ikajulikana tu kwamba inabidi mwamba ahudumie na alee mwanae kwa sababu ni mtoto wake kisheria, na vinasaba vilishaonyesha kwamba yeye ndiye baba mzazi wa mtoto huyo. Sasa kuonekana kutengwa katika siku yake ya kuzaliwa, unajua kina dada bwana, dada zetu mastaa hawa, birthday ni vitu ambavyo wanavithamini sana. Ni vitu ambavyo watu wanatakiwa uonyeshe kujali. Lakini tofauti na hilo, mwamba alikuwa bize kabisa na Tiffah Dangote kule Afrika ya Kusini, ambako alisafirisha familia nzima ya Mama Dangote kwenda South Africa, ambako walienda kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto huyo Tiffah, ambayo ilifana kupita kawaida, huku mtoto mwingine ambaye ni Dylan akionekana hajaambulia chochote kutoka kwa baba. Na ukizingatia watoto wanakuwa hawa bwana, lolote linaweza likajiri mbele ya safari, ndio tunakuja kuona na kushuhudia yale mambo tofauti tofauti kutoka maeneo pia tofauti tofauti vile vile kuhusiana na watoto. Lakini ukweli na uwazi ni kwamba Hamisa Mobetto kaamua kujitenga kwa namna moja ama nyingine na familia hiyo, kwa sababu alishaonyesha kuwa mbali na familia ya Diamond Platnumz muda mrefu kidogo. Hamisa ni miongoni mwa kina dada ambao hawakubahatika kabisa kupata kibali kwa familia ya Diamond Platnumz. Huenda Chibu Dangote alikuwa anampenda na anavutiwa na Hamisa Mobetto, ila shida ikawa kwa wazazi sasa, hasa Mama Dangote. Tunafahamu ndiye mzazi mwenye asilimia kubwa zaidi ya maisha ya Diamond Platnumz, lakini ndiye mwenye asilimia kubwa zaidi ya kile kinachoendelea kwa Diamond Platnumz. Sasa nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi sina neno, nadhani una nafasi ya kucomment hapo chini, acha ujumbe wako na mimi nitapita nao moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba kabisa popote pale ulipo. Hamisa Mobetto kaamua kufanya kwa kitendo bwana, hajataka mbambamba wala hajataka maneno mengi, kaondoa tu ule utambulisho, uko tayari mtandaoni, mambo yamejipa. Maoni yako ni muhimu zaidi na mimi nitajitahidi kupita kadri niwezavyo. Hatua TV with you everywhere. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na habari zingine moto moto. Ciao.